The stone that was rejected has finally become the cornerstone. Sifuna, the man himself who rejected. Oh, you don't want him as the SG. Have you seen that? Have you seen that, what he's done in Kakamega?
Asante. Kakamega oye! Hatutoroki leo. Zima hiyo kitu, mkutano iendelee. Zima hiyo kitu, mkutano iendelee. Hatutoroki leo. Hatutoroki leo. Hatutoroki leo. Zima hiyo kitu. Zima hiyo kitu, mkutano iendelee. Funika na jacket. Funika na jacket, mkutano lazima itaendelea. Tuendelee tusiendelee? Hakuna siku. Leo hatutoroki. Zima hiyo kitu kama bati. Zima hiyo kitu kama nyongi ya jana. Vijana, mrudi, mrudi, mrudi. Leo hakuna mkutano inaisha. Haiwezekani. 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 Piga ingine. Piga ingine kama uko nayo. Kuna mbao, piga ingine huko.
Nini mnataka kutuonyesha? Omwana wefwe. Ni nini mnataka kutuonyesha? Yaani, hivyo ndivyo unadeal na tear gas. Unajua kuna zile zilirushwa Kitengela, watu wakakimbia. Kumbe watoto wa Nairobi ni watoto wa Cerelac. Hey, tear gas zimeenda kupatana na kina Shikanda ne, na Wafula. Ati wanazima tear gas kama nini? Niema. But that is the mood. You know, to get the mood of a country. Uset mood ukue imefika place fulani watu wamesema enough is enough. You know, right now, you can be as sure as the sun will rise tomorrow that yenyewe Kasongo ni one term. Hata yeye saa hii anaona hivi, yani anaangalia tu hivi, ana review situation. Anaambiwa mkuu from the live feed. Alafu anaona the kind of lackluster political rallies that the people he's bought are making. Saa hii chai inamuonjea chang'aa. Anajua tu amegongwa. Anajua these people ate my money. The orange was too rotten. The juice was not worth the squeeze. The orange was too rotten from the inside. And without Sifuna, it doesn't make sense. But now, the beautiful thing about Sifuna is that he scares both the opposition and the government. Don't think that the opposition, akina Gachagua na Matiang'i and the likes of Kalonzo, are very happy with the current situation venye inakaa. Because if Sifuna is going to have an influence beyond tribe and also influence the Gen Zs and influence them to show up and also take control and lead them in such a way, na wamotivate hivyo, then it's a goodbye, goodbye for very many people. Goodbye for very many people's careers. Anyway, ni wakati wa kufagia wote. It's time to sweep them all. Watoke wote waende. Watoke wote waende, by the way. These people, we just need a new crop of leaders. A new crop of leaders that are going to be based on values. And we are going to talk about the values that Sifuna has exuded over the time, zenye zimemfikisha mahali yuko saa hii, yenye inafanya ma MP wengi, maseneta, magavana, ma MP na hata ma president watamani wanaweza pata. Sasa hata ujengewe Singapore, ukue Kenya mzima inakaa Singapore tupu, ukue yani tunanuka Singapore, tunakaa Singapore, tunavaa Singapore, tunaishi Singapore. Lakini wewe ulishagenya, wewe by now venye tunaongea, wewe uko kule the nights are gay and the sun shines on the mountain top. Wewe uko tu nchi ingine, uko tu huko. Unajua hatujuangi ni nini happening hiyo end. Inaweza kuwa by the way mtu anachangingi from egg to larva to pupa. Sasa unakuanga sasa maybe ukienda sasa huko on the mountain top umekuwa tu kipupa fulani. We don't know. Anyway, hiyo ni mambo ya Mungu na nasemanga ni mambo yake. Lakini sasa imagine Mungu hata hakuwa ameamua umefika hiyo stage, huko umefika hiyo pupa stage. Msee mwingine anaamua tu kukushanda, msee anakushanda tu randomly. And It can be anyone. Unaweza, like, mtu yote anaweza angushwa. We've seen how much the police have been ati, oh, huyo mtu aliuawa kimakosa. Guy, do you know who, like, I'm sorry guys, makosa imefanyika na ni mtu mumeua. It could be my daughter, it could be my son, it could be my brother, it could be me, it could be you. Mbona hatufikiriangi hivyo? Oh, it's so sad. Five people have died. Oh, sad. And the thing I appreciate about Sifuna is how he acknowledged the passing of the dude mwenye alipass on Kitengela. I'm sorry, I'm forgetting the name. And it's sad that we're losing people wenye wametokea. Haufai kutokea place ukufe. Hebu imagine unaenda kwa book club, unaenda tu ki event fulani, unaenda tu Solfest, alafu unakufa. Because the same way you love music is the same way someone else will love politics. Is the same way someone, whatever it is, whatever conviction you have, religion, hata hao wanaenda kwa war. Nobody should die because umeenda kwa war. You have a right to life. Some tu anakuja na kushanda na kupeleka huko tu. Mtoto wako tu anakuja na shando tu kwako. And somebody does not appreciate that. When they asked, oh, the killings of the that are happening, that person is alive, right? No sense of compassion. Hakuna utu. Wapi utu ndani yako? Remember a book that was called Utengano ya Said Mohamed? Wale tulisoma hizo maenzi. There was this character called Kabi who met with Maimuna and changed Maimuna for the better. Kabi alikuwa kiwete na alikuwa mvuvi wa samaki ama alikuwa anauza samaki, sikumbuki. So akampa Maimuna samaki na hakumlipisha. Naye Maimuna alikuwa amepitia maisha magumu sana, hakuwa amezoea kuona yani mtu anamuonyesha ukarimu. Akashangaa, ah, huyu mtu mkarimu hivi. Akamuuliza, hutaki pesa? Kwa sababu aliona ule mwanadada anateseka. Akamuuliza, hutaki pesa? Kabi akamwambia, mimi nakusaidia tu. Ni nini pesa mbele ya utu? I'm not definite of the exact words, but I remember, ni nini pesa mbele ya utu? And those words changed the character Maimuna. Kwa sababu Maimuna alikuwa amelelewa kwa mzee Maksudi in a very toxic and political environment, but eventually akachange. That is the same same change that we want to bring to the people who have like wamezoea toxic politics, kama yani toxicity inashindanga hapo, because usha imagine hata nyumba yenye nasemanga ati kulia kwa Range Rover na kucheka kwa bodaboda. Yes, heri ulie kwenye Range Rover kuliko ucheke kwenye bodaboda. Have you ever asked about those posh homes, bougie homes that have everything but they don't have peace? How does it feel like? And then maybe the dad tells you that you guys, I owe you, you owe me because I give you the best life here. You should be grateful. But sometimes you come and realize that it's not even what you have that makes you happy. It's about feeling assured that someone listens to you, someone is not going to be violent to you, someone will, unaelewa, like mnaishi bila katension fulani. Sasa mbona kila time kuna kuanga na katension kati ya polisi na gava? And I'm definite polisi hawakuangi tu ati wamejiambia this is what we are going to do. They are sent. And unfortunately, one can smell that the politics of divide and rule are long gone. Na kitu, the thing that should worry Ruto so much is that he might want to take the route of akina Museveni and this other Jezebel of Tanzania. But those, you can't compare Kenya and Uganda. You can't compare Kenya and Tanzania. Like, how? Like, unaona hao wengine kumekuwa na, kama ukienda Tanzania, wamekuwa na one party since, one party in power since Wapate independence, it has been CCM, CCM, CCM. Well, we are seeing that there's more activity in the political space and we appreciate that. But bado they have not had their 90, 92 moment, they've not had their 2002 moment, they've not had their 2010 moment, constitutional moment. So then kuchange hizo vitu mingi wako nyuma sana, so you can't compare that to Kenya. Now enda Uganda. Oh, let's not talk about acha tusiongelelee mgonjwa ako ICU, ako ICU, maybe within the next few days anaweza toka aende high dependence unit, depending on how quickly he recovers. So the difference between Uganda, Tanzania versus Kenya is that Kenya haijakuwa na hiyo one man rule, one party rule. Haijakuwa, yes, to some extent imekuwepo, but it has always been surpassed by the will of the people. Na wokeness yenye iko Kenya si kama yenye iko huko kwingine. So it will be very, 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 very difficult. I promise you, it will be very difficult. So right now, the priority yenye everyone should make is sensitization. Sensitize the people to elect leaders based on values.